You are watching to BW Media. Stay informed.
Tumekuwa tukiwaletea vipindi mbalimbali vya lesoni na wiki hii tutakuwa na mjadala mzuri sana ambao unakukaribisha wewe ndugu mtazamaji wa BW Media upate kusikia mjadala wetu. Na siku ya leo utakuwa na mimi presenter wako Baraka Mwambopo, lakini pia kati yangu nina jopo la watu ambao wamesindikizana nami. Kuna wa kwanza, huyu ni mchambuzi wa mambo ya kiroho pamoja na nyakati za sasa na zamani na yajayo, lakini huyu mtu anaitwa Magambo. Lakini pia tuna daktari huyu naye ni mchambuzi mbobezi wa mambo ya kiroho pamoja na nyakati, yeye anaitwa Simeu. Kaa na sisi ili usikilize vile ambavyo tutajadili kwa kinagaubaga na kutandua utondozi. Karibu sana. Sasa daktari, tusomee sasa fungu la kukalili.
Ya, asante. Linatoka Yohana 3:14 na 15 ambalo linasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Naam, mada yetu ya leo inasema kusimama kwa ajili ya ukweli, na kukaribisha sana ili uende na sisi hatua kwa hatua ili tujue kuna nini kwenye hii mada kubwa inayosema kusimama kwa ajili ya ukweli. Karibuni sana katika mjadala wa leo.
Asante sana.
Nafurahi kuwa na nyie.
Asante sana.
Unajua tukiwa tunaendelea na mtiririko wa lesoni ni vyema sana tukajua sasa ni vitu gani tunaenda kuvikava. Lakini sio tu kujua, kabla ya kuingia kwenye mjadala na kutandua na kudadua vitu ambavyo vinakinzana na vitu ambavyo watu hawavielewi, tupate ombi kutoka kwa Daktari Kishoko.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya ukuu na kwa ajili ya wema wako. Wakati tena mwingine tunapoenda kutafakari maandiko yako, tunakusihi ukazidi kutuongoza hapa. Lakini yuko mtazamaji pia na ambaye pia anaendelea kusikia hata sauti hizi, ukazidi pia kuendelea kumsaidia katika kuweza kuyaelewa yote, kwa jina la Yesu, amen.
Basi swali letu la kwanza leo ambalo tutaanza nalo, ndugu mtazamaji ambaye unatusikiliza, tutaanza na swali linalozungumzia kuhusu mateso. Kwenye lesoni yetu ya wiki hii kuna ishu ya mateso hapa. Naomba nijue, je, mateso yanaweza yakampata mtakatifu au kishakuwa mtakatifu mateso hayakuhusu? Karibuni sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyoanza vizuri sana kuhusiana na swali hilo. Watu wengi huamini kwamba unapomfuata Kristo wewe basi ni shujaa, hauwezi kukutana na changamoto ya aina yoyote. Ila nimtie moyo mtazamaji ambaye anatufuatilia katika somo letu la juma hili, tunaonyeshwa kwamba palipo na changamoto kubwa zaidi ni kwa wale waliomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Kwa sababu ukirudi tu nyuma unaona Kristo mwenyewe aliteseka. Sasa wanaomfuata ni mara nyingi zaidi ya hiyo.
Na Biblia imeandika kwamba tunatakiwa kufanya yale ambayo Kristo aliyafanya.
Ni hakika. Kama Kristo alivyokataliwa na wale wanaomfuata lazima watakataliwa. Kwa hiyo kitendo cha kukataliwa, mateso yanaanzia hapo. Lakini wakati wowote watu wa Mungu wanapokuwa wanaendelea kuwa waaminifu, haya ni mambo ninazungumzia waaminifu. Unajua mtu kama ni mwizi alafu amepata mateso, huyo sio haya mateso ya Kikristo. Tunazungumzia mateso ya uaminifu. Ni makubwa mno. Kwa hiyo ni lazima yamfuate mtu huyo ambaye yuko katika hali hiyo. Hata ukitazama katika maofisi yetu tunawaona mtu mwaminifu sana anaweza akafanyiwa figisu za kufukuzwa kazi ili kwa sababu ataonekana ni mbaya. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa dunia inakoelekea kwa sasa sio kuzuri.
Kikwazo.
Maana yake mambo maovu yamepewa kuwa ni mema na yale mema yamepewa kuwa ni mabaya. Na ndio maana mtu mwenye mambo mema hawezi kuwa na kipaumbele chochote, anaweza kunyanyapaliwa na kutengwa, lakini anasimamia ukweli. Lakini sasa katika changamoto kuu za maisha kwa wale waaminifu, Mungu daima Hutayarisha mahali kwa ajili ya watu wake. Mungu huwazingira na kuwalinda. Mungu huwaongoza mpaka kuifikia ile kweli iliyo sahihi.
Kwa hiyo kigezo cha kuwa mwaminifu hakikufanyi ukose mateso.
Unayapata sana.
Na karibu.
Na ndio maana pia mwenyekiti, somo linasema kusimama kwa ajili ya ukweli, ikimaanisha kwamba kama kusimama yamkini kukawa na wengine ambao hawakusimama, lakini pia sentensi inamaanisha pia ni uchaguzi.
Naam.
Kwa unaweza ukaamua usimame au usisimame, lakini ikawekwa vizuri kwa ajili ya ukweli, ambapo tunaamini kwamba neno la Mungu pekee ndio lililo kweli.
Ndio.
Kwa hiyo na lakini pia somo hili linatuweka vizuri pia mwenyekiti, utakumbuka pia tunakamsemaga tunasemaga kwa Yesu ni tambalale, sio kwa wepesi kwa kiasi hicho. Yaani sio kwa wepesi kwa kiasi hicho au kwa jinsi ya kuweza kuamini, kwa sababu hata haya mateso, na ndio maana somo linasema kusimama kwa ajili ya ukweli yanahitaji uwe na imani, ukaamini ya kwamba uko salama.
Naam. Naam.
Unaweza ukafikiria ya kwamba mtu anafukuzwa kazi, maisha sasa hivi, uchumi jinsi ulivyo, mtu anapoteza kazi yake, lakini inahitaji imani, na ndio maana somo linasema kusimama, akaweza kuamini hivi ni kweli, na nasema naendelea kumwamini Mungu, nafanyaje?
Ndio.
Unafukuzwa kazi, unaweza ukapoteza maisha, afya ikazurika, chochote kinaweza kikakukuta. Kwa hiyo na ndio maana tunavyoona katika somo letu hili, wako wale watangulizi wa imani ambao waliweza kuzipitia hizo changamoto. Ila sasa ambacho pia mtumishi wa Mungu Magambo ameweza kukisema hapa, Mungu yuko pamoja.
Naam.
Ehe, ndio ahadi tuliweza kuwa nayo. Sasa swali linakuja, unaamini? Na ndio maana natakiwa kusimama kwamba mimi ninaamini chochote kitakachoweza kutokea, ninaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Mwenyekiti, asante.
Niweke kitu kingine hapo kwamba pamoja na kusimama katika kweli hii, tunasimama ili tupate kitu gani? Tunasimama tukiwa na uhakika kwamba Yesu Kristo aliposimama alishinda.
Alishinda.
Ni dhahiri shahiri hata katika changamoto yako hiyo ambayo unaona umefukuzwa kazi na kadhalika, kuna njia umeshatengenezewa ya uhakika kwamba unakwenda kushinda.
Hawa watakatifu wa Mungu wanapopita kwenye mateso ni sawasawa na dhahabu inapopita kwenye moto.
Naam.
Na yale mateso ni kuwaimarisha, sio kuwadidimiza.
Ndio.
Nimefurahi sana huu uchambuzi wa leo. Hawa watu wamesoma na wanatupa vitu ambavyo tulikuwa tunatamani sana kuvielewa kwa ufupi, lakini kwa uhakika. Mateso yako yasikunyanyase, ni vitu vya kawaida tu, maana Yesu alipitia mateso, lakini juu ya yote unaimarishwa kiroho. Naomba tuhame sasa hapo, tuje kwenye mada hii nyingine. Kuna watu wanaitwa Waadensia. Nataka kujua Waadensia ni nani na kwa nini tunawazungumzia kwenye mada ya leo.
Asante pia mwenyekiti, ngoja nianze hapa kwa kuchokoza kwa ufupi, ili mradi pia na ndugu mtazamaji aweze kuweza kuelewa.
Ndio.
Walikuwa ni tunaweza tukawaita watangulizi wa imani, wafia dini, watu waliokuwa wakiutafuta ukweli kwa nguvu sana, ambapo katika pia hata vitabu vya kihistoria vinawatambua hawa watu. Kipindi hiko ambacho neno la Mungu pia lilikuwa ni changamoto, hata kuipata Biblia tofauti na sasa hivi. Mwenyekiti, utaona Biblia ziko nyingi, tuna soft copy, mara lugha ya Kisukuma, lugha mbalimbali. Biblia teknolojia imekuwa ni kubwa sana. Sasa kwa kipindi hiki ambacho neno la Mungu lilikuwa ni changamoto, zama hizo ambazo zinafahamika kama ni zama za giza, lilikuwepo kundi la watu maalum ambapo walipopata neno la Mungu wenyewe waliamua kufanya jambo la pekee sana. Kwanza kulitambua hili neno la Mungu, lakini pia hawakuishia tu hapo, ndugu Sabato na mwenyekiti, walifanya kitu cha pekee sana.
Ni hakika.
Hawa watu wakawa wakiwaambukiza watoto wao, wana ndugu wao, wakiwakaririsha lile neno la Mungu, kwa sababu lilikuwa ni adimu, halipatikani. Lakini pia Rumi kwa kipindi hiki ambacho pia historia inaonyesha kwamba ilikuwa ikifanya mapambano kama lesson yetu inavyosema kwamba yani ni marufuku uweze kuonekana unatetea neno la Mungu.
Mtu wa kawaida kwanza kuwa na neno la Mungu.
Kwa neno la Mungu kwa kweli ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa sababu pia alikuwa ni shetani mwenyewe akipambana, kwa hiyo ni miongoni pia mwa makundi ya Wadensia alikuwa akiweza kushambuliwa. Lakini pamoja na hicho ambacho pia umekisema pia mwenyekiti, Mungu alikuwa na kundi lake la hawa watu maalum. Hawa watu pia walikuwa na akili ya ajabu sana. Mungu kwa uwezo pia wa Mungu walikuwa wakikariri Biblia. Leo tunaona mtu anakariri mafungu kadhaa, ila hawa watu Walikuwa wakihifadhi.
Biblia nzima imeingia kichwani.
Yani ingekuwa kwa sasa hivi tunasema kulikuwa wanafanya backup, wanatunza, tuseme labda kama ni flash ambayo inahifadhi material fulani ama document fulani. Kwa hiyo lakini wakaweza kuambukiza kwa watoto wao. Hii pia inatufundisha mwenyekiti ya kwamba neno la Mungu haliishii tu kwa wazazi, lazima likaenda kwa watoto wao, na ndicho pia kilichoweza kupelekea kwamba walionekana kuwa ni watu wa neno. Yaani Wadensia wewe hakuna porojo porojo, ni watu wa neno, ila walilihifadhi wapi? Hapa kichwani, mpaka kwa watoto wao.
Kichwani.
Sasa hivi ni kweli kumekuwa na teknolojia nyingi. Sasa hivi tunajua tu watoto tu mtoto anaweza kang'ania, mzazi anapiga kabisa mtoto ashike tebo, 2 mara 2 ni ngapi, na tunao ufali, lakini liko neno la kweli ambalo Wadensia waliweza kufanikisha.
Changamoto.
Kwa hiyo kwa ufupi tu mwenyekiti, labda niishie hapo.
Mr. Magambo, tuelezee kidogo, hawa watu walikuwa na Biblia moja ambayo wakaanza kuinakili kama notes za darasani. Hiyo unasemaje?
Yani uhaba wa kitu cha thamani katika maisha yao, walitambua Biblia ina nuru kubwa sana katika maisha yao ya baadaye. Na kitu kilichonishangaza baada ya kuwa wameipata ile Biblia, alikuwa nayo mtu mmoja kati yao, na walijikusanya kukopi Biblia kwa kuiandika kwa mkono. Ni jambo la kushangaza sana. Vitabu viko 66 ambavyo tunavisoma katika Biblia hii, hata nilionao mimi ina vitabu 66, lakini sasa wameandika kwa mkono. Lakini walioshindwa kuandika kwa mkono waliamua waandike kichwani, wakariri.
Wakalili
Ni dhahiri kwamba walitambua, na nimependa mchangiaji aliyopita kwamba walirithisha kwa watoto. Unajua watu wa dunia ya sasa wanapenda kurithisha vitu vya hovyo sana.
mali.
Unashangaa mtu anaenda labda amenunua nguo, anataka na mwanae naye awe na nguo mpya, lakini vitu vya maana kama hivi wanakuwa wanavipuuza na kututengenezea vizazi ambavyo ni vya hovyo sana.
Sasa Mr. Magambo, hawa Wadensia inasemekana kadri ambavyo ule ufalme ule ukoloni Warumi ulipokuwa ukiwaua ndipo walipokuwa wanazidi kuongezeka.
Yani nije tu na kitu kimoja cha kushangaza. Hawa watu kwanza hawakukaa nyumbani kwenye sofa. Labda mtazamaji anaweza akashangilia kuona walikuwa kwenye sofa nyumbani. Hawa walikwisha kufukuzwa kwa sababu ya kuendelea. Unajua changamoto ilikuwa sehemu moja, baada ya mfalme wa Rumi kutangaza siku ya kufukiza uvumba kwa miungu, na wale watu walikuwa wakijikusanya kufukiza uvumba kwa miungu. Sasa wale walikataa wao na vizazi vyao kufukiza uvumba kwa miungu, wakatafutwa kwa ajili ya kuuawa, yani waondoshwe kwa kukiuka sheria ya mfalme. Wakaamua kukimbilia milimani. Walipokimbilia milimani, haya mambo ndipo yalifanyika huko. Kwa hiyo Biblia kukaririwa, walikuwa nayo milimani. Sasa wakati huo walipojulikana walipo, majeshi yalitumwa kwenda kuwaangamiza. Biblia zilizokuwa wameandika kwa mikono zilichukuliwa, lakini wengine wakawa wametoka wamesambaa. Hizo Biblia zilikusanywa zikachomwa moto. Cha kushangaza, baada ya kuchoma moto, majivu yalitupwa baharini.
Ndio. Yaani muujiza usije kutokea wakatupa baharini.
Sasa wakaitupa baharini. Habari iliponishangaza ni kwamba baada ya yale majivu kutupwa baharini, kama vile bahari inavyosambaa katika maeneo mengi, ndivyo neno la Mungu lizidi kusambaa. Ndio maana unaona watu wote wanapata vichwa.
Amen.
Ule ulikuwa ni unabii kumbe.
Kwa hiyo neno likasambaa. Lakini pamoja na kukariri injili ya hao watu, unajua sisi tumepewa injili, lakini naona kama bado watu hawajui namna ya kuifanya. Huyu alikuwa akikariri, alafu anaingia kwenye meli au ile merikebu ya wafanyabiashara akiwa amena kitambulisho cha wafanyabiashara, anatini namba, lakini hana biashara. Biashara yake ni kutangaza neno. Sasa ni jinsi gani injili kwa kweli wameifanya kwa ubora. Ukiona mpaka mimi nina Biblia, amini kuna watu walipambana.
Kuna watu waliteseka.
Kuna watu walipambana.
Naam.
Yeah, lakini pia mwenyekiti, Linazidi kutuweka sawa sawa. Kumbe leo hii tunavyodharau, na shangaa hata siku inapita tujasoma Biblia kabisa.
Ndio.
Ila kumbe kuna watu waliteseka kwa namna hiyo. Ni jambo la kustaajabisha sana. Hebu fikiria tu wewe mwenyewe, tujiulize kichwani una mafungu kiasi gani? Ila kuna watu walikuwa wanakalili hiyo Biblia ili mradi mpaka kuja kufikia karne ya leo.
Sehemu kubwa
Karne ya 20 na kuendelea, Biblia itaendelea kusimama. Lakini kwa sababu tu ya watu wachache waliweza kujitoa, ni kwa kumaanisha kwamba inawezekana.
ndio
Kwa hiyo kumbe Biblia pia ni kitabu cha thamani sana. Huo muujiza nafikiri hakuna kitabu kingine ambacho kimeweza kutokea kwamba kikachomwa kikatupwa baharini ndio kikazidi kusambaa. Ni Biblia pekee.
peke yake
Na ndio maana somo linasema kusimama. Watu wanapanda mpaka merikebu, lakini biashara yao yenyewe tu ni kupeleka neno.
basi.
Leo hii ni nani apande ndege na nauli wakatoa,
Na kodi wakalipa. Walitoa wapi hela kodi na nauli? Ni miujiza ya Mungu.
ila wakatoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Na mpenzi mtazamaji, vipindi vinaendelea na Mungu anazidi kuonyesha jinsi ambavyo anawatetea watu wake, kama ambavyo aliwatetea Wadensia katika tabu, lakini bado ana uwezo wa kukutetea na wewe. Tunaendelea na mada yetu nzuri na tunaendelea kusimama katika ukweli na hatuogopi mateso wala hatuogopi vitisho. Nikualike tu kwamba Biblia ni nyota. Hebu tuzungumze kidogo nyota. Kwa nini Biblia iwe nyota? Karibuni sana.
Nianze na kitu kimoja. Unajua nyumbani kwako ukiwa na giza, kuna wakati umeme unakatika, alafu ule umeme haujaja kwa utaratibu stahiki, ukashangaa kuna mwanga umemulika, watu wote watashangaa. Unaweza hata ukakimbia, huu mwanga unatoka wapi? Kwa hiyo baada ya kukosekana kwa Biblia katika ulimwengu huu, Mungu hakutaka kuleta nuru, hicho kilikuwa kiletwa kipindi cha giza, yani watu hawajui kinachoendelea. Hakutaka kufunua tu gwa, alikuwa na uwezo wa kuingiza Biblia katika kichwa cha kila mmoja. Mungu ni mweza wa mambo yote, tusimlinganishe na chochote, kwamba ana uwezo wa kufanya dunia nzima ikamwamini, lakini na Biblia ingeweza kuingia kwa mara moja katika vichwa vya watu, ila alichokifanya ni kuileta taratibu. Ndio maana unaoneshwa inakuja kama nyota. Nyota unapokuwa mbali inaonekana ni ndogo, lakini unaposogea inazidi kuwa kubwa, na ndio ilivyokuwa uingiaji wa Biblia katika ulimwengu. Ndio maana kila mtu kwa sasa anaweza kusema ana Biblia nyumbani kwake, lakini nyakati zile ungesema hivyo ilikuwa ni swala la kushangaza sana katika ulimwengu ule.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba Biblia akati inaanza sasa kutoka katika kile kipindi tunachosema kipindi kilikuwa kipindi cha giza, ambapo wengine wanatamka kusema Mungu alijifanya aoni, lakini Mungu akaanza kuipenyeza hii nuru ndogo taratibu.
Naam. Kama aone taratibu.
Kwa hiyo humo ndani ndio tunaanza kukutana na wakina Hans, wakina Cliff, si ndio? Hiyo nyota bado inaendelea kung'aa.
Inaendelea, ndio unakutana na wakati hawa Wadesia wanapoiandika Biblia ilikuwa kwenye lugha yao.
Okay.
Unapokutana na Wycliffe anachokuja kukifanya anaitafsiri katika lugha ya Kiingereza.
Yes.
Amekupotea pia mtu mwingine ametafsiri kwa lugha ya Kijaluo, Kipare na kadhalika. Kwa hiyo kila mahali sasa imefika, lakini chimbuko ndio hilo uliloliona huko, hiyo changamoto ilianzia huko.
Lakini pia mwenyekiti, tunaweza tukasema pia kipindi hiki cha nyota ya asubuhi ni kumaanisha ya kwamba ndio pia matengenezo baada ya zama za giza, sasa ni matengenezo rasmi, kwa kumaanisha ya kwamba hapa matengenezo pekee ni katika neno la Mungu.
Naam.
Yaani hakuna matengenezo mtu anaweza akayafanya, hata mpenzi mtazamaji, ila tunayafanya matengenezo kwa kupitia neno la Mungu pekee. Sasa kwa hiyo hii itaweza kutusaidia kwamba kwa sababu Rumi wenyewe walikuwa wakipinga neno la Mungu, kwa hiyo kwa maana nyingine walikuwa wakikataa yale matengenezo, ndio lugha yake nyepesi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hawa wajumbe wa Mungu wanaokuja kusimama wakieneza huu ujumbe, wakipeleka neno la Mungu, kwa kumaanisha ya kwamba kila mtu anapaswa kujipima katika neno.
Naam.
Ukristo wako, mwenendo wako unapaswa kuonekana katika neno pekee. Kwa hiyo ndicho alichoweza kukisema.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hakuna mtu mwingine akaweza kujilinganisha katika mahala pengine popote au kujilinganisha na mtu mwingine isipokuwa katika neno la Mungu linakuelekeza katika kufanya jambo gani. Kwa hiyo kama Wakristo lakini pia kama washiriki, hili ni jambo la msingi sana mwenyekiti. Matengenezo pekee, neno linapaswa kuweza kutuongoza kwamba tunapaswa kuweza kufanya hiki.
Amen.
Kwa mfano kama sasa hivi kuna wimbi la ushoga liko katika dunia yetu, lakini je, neno la Mungu linasema hivyo? Kwa neno la Mungu pekee linaweza likaelekeza dunia ya kwamba hapa tunapoenda sio sahihi.
Kitu amenikumbusha mchambuzi mwenzangu wa masuala ya kiimani ni kwamba utii kamili kwa Mungu ndio jambo la muhimu.
Ya kiimani.
Lakini tunaweza kumtii Mungu kwa namna gani? Tunamtii Mungu kwa kuzingatia maandiko, sio maneno.
Sio maneno ya mtu.
Sio maneno ya mtu. Najua kuna makanisa mengi yameibuka mengi, ukiyatazama mengine yana majina ya Kiingereza sana, unaweza kuhisi ndio upako. Unaweza kuta the God Church, yani hilo kwamba ndio la Mungu peke yake, mengine haina saint, lakini kuna mwingine anakwambia jasho la upako.
The saint.
Hayo yote hapo. Sasa unawezaje sasa kujua hapa ninamtii Mungu? Sio vile vipindi kwamba labda bwana nabii huyo unayemwamini ametangaza kwamba leo jioni kutakuwa na kipindi cha maombi, ukahudhuria pale ukadhani ndio kumtii Mungu. Hapana. Kipimo sahihi cha kumtii Mungu ni katika maandiko. Na ili uweze kuishi katika hii nchi vizuri, sio umtii babako. Babako akisema twende tukaibe, na wewe ukaenda kuiba, ukikamatwa na mkono wa sheria, tunaenda kwenye maandiko, sheria inasemaje?
Yaani mtapigwa.
Kwa hiyo hata maadili yetu yanapimwa katika mambo ya kiroho, ya katika maandiko. Sasa unakuta mtu anakwambia tufunge siku 30 tusubiri Yesu aje atukomboe. Hayo ni mambo ambayo unaweza kuyapokea, lakini sasa ukiyapima kwenye mzani wa maandiko hayakai vizuri.
Hayo ndo mateso ambayo tunasema mateso ambayo sio ya watakatifu.
Mateso ya watu kwa kujitakia, yani unakubali kujitakia.
Ya kujitakia.
Kwa hiyo tupime nidhamu yetu kwa Mungu, ipimwe kwa maandiko.
Shukuru sana. Leo tunaendelea na hii mada nzuri kabisa ambayo tunazidi kukusii. Chukua lesoni yako, chukua Biblia yako ulipo, uanze kuendelea kusoma na kuelewa hii nyota ambayo tunaizungumzia hapa, ambayo ni neno la Mungu, ilionekana ikiwa ndogo kwa mbali kwa Wadensia wakati inaingia tena kwa mara ya pili katika ulimwengu wa kiroho. Lakini sasa tumeikaribia sana hii nyota, limeshakuwa jua kali. Maana yake ni nini? Kuna mafundisho yatakutoa katika dhambi na mengine yatakuumiza, usihofu. Hiyo jua ambalo unalipata kutoka katika hii nyota ndio wokovu wako. Kwa hiyo tunaendelea kukupa shime na endelea kutufuatilia. Tumalize kwa mada nyingine hii. Biblia ndiyo neno na tunapaswa sasa kusimama katika neno
Asante mwenyekiti, labda jambo la msingi ambalo pia tunaweza kuliona, Biblia ina ahadi za Mungu zimejaa ndani yake.
Naam. Nyingi.
Kwa hiyo robo hii tunasema pambano kuu, ila ahadi iliyopo pambano litaisha. Lakini pia ahadi iliyopo ambayo tunaipata katika neno la Mungu, katikati ya pambano Mungu yupo pamoja nasi.
Naam.
Lakini pia ahadi nyingine tulionayo, alisema ndugu Magambo, yani upande wa ushindi unajulikana, lakini angalia tulivyo na mioyo migumu kwamba wewe tu kwa kuchagua kwamba pale ndo kuna ushindi, sio jambo jepesi. Ndio maana somo linatuelekeza kusimama katika ukweli. Unaamini? Kwa hiyo Biblia ina ahadi, Mungu amesema yuko pamoja nasi nyakati zote, yaani mpaka ukamilifu wa dahari.
hata ukamilifu
Kwa hiyo haijalishi pambano litakuwa kali kwa kiasi gani, haijalishi pambano litakuwa la namna gani, ila Mungu ameahidi kuwa pamoja nasi. Na hayo unayapata wapi? Huyapata katika Nipashe, huyapati katika The Citizen, huyapati kwengine kokote, huyapati sijui kwa Mabara Zefama, kuna kitabu cha namna hiyo, ila katika neno au tamthilia yoyote zinazorushwa, ila ni katika neno la Mungu pekee.
Hakika. Au tamthilia
Kwa hiyo kwa kumaanisha ya kwamba mwenyekiti, kumbe hata huwa tunakata tamaa, tunalia, Tunaenda kwa waganga ni kwa sababu tumesahau ahadi za Mungu.
peke yake.
Na kwa nini tumesahau? Au wakati mwingine hatuzijui, shetani anatutesa. Na ndio maana hata leo utawashangaa kuna dhana inasambaa kwamba pesa ni za Freemason, lakini ni uongo. Hagai 2:8 anasema dhahabu ni mali yangu na fedha ni mali yangu.
Na fedha ni mali yako.
Sasa Freemason anamiliki kitu gani? Eti mwenyekiti, Freemason anamiliki kitu gani?
Iba mali ya mtu atapigwa.
Kunyang'anya.
Kwa hiyo ni vitu vya Mungu mwenyewe, ila kwa sababu watu hatulijui neno la Mungu, hatujui ahadi zake, ndio maana watu wanasema ngoja niende Freemason nikapate pesa. Shetani hana hata uwezo wa kuumba mchanga, hana hata huo uwezo, kwa sababu hii dunia yenyewe ni ya Mungu. Sasa kuna wakati nikaa nafikiria, yani Mungu naye ana rehema, hata akaamua tu kumfukuza shetani, sasa toka kwenye dunia yangu, sijui anaelekea wapi. Maana sasa hii ni dunia, kwa sababu tu sisi wenyewe tulianguka mara ya kwanza. Kwa hiyo utagundua pia mwenyekiti ya kwamba ni kwa ukosefu ndio maana pia wakati mwingine tunalia katika changamoto, tunapatwa na matatizo kadhaa, misiba, kana kwamba hatuna tumaini, lakini liko tumaini katikati ya pambano kuu.
Amen, amen. Na cha kukazia hapo, ndugu wachambuzi, ni kwamba bado tunaaswa kusimama katika neno la Mungu ambalo ni Biblia. Karibu sana.
Mtu mmoja niliwahi muona, nadhani ni wengi sasa, sio mmoja, wewe nilimuona tu mimi, ila inawezekana hata mtazamaji naye ana tabia hiyo. Ananunua magazeti sana, lakini Biblia hana.
Na ratiba kabisa.
Ana ratiba na anajua ratiba zote za magazeti, ila hajui kwamba leo tutapaswa kusoma kitabu gani. Biblia kwa mpango asomi. Nikumbushe tu kitu kimoja kwamba kujifunza Biblia kunawezesha kila wazo, kila hisia na matumaini zaidi kuliko vyanzo vingine. Yaani inatengeneza mawazo yako yawe ni mapana, lakini pia uwe na hisia za kujali watu kwa upana, lakini pia unapata kitu kinaitwa matumaini zaidi kuliko kitabu kingine.
Kingine.
Hakuna kitabu utasoma umefiwa ukafarijika, lakini la kutia moyo wewe uliyefiwa, nenda kwenye Biblia uone kama upati faraja.
Amen.
Ndio imeandika mahali fulani, farijianeni kwa maneno hayo, na watu wanaondoka kaburini wakiwa na amani, wakiwa wamesomewa. Sasa kawashe tamthilia. Unajua siku za msiba hata tamthilia watu washi, kwa sababu hazina faida. Kwa hiyo na vitu vingine pia, Biblia inatoa uimara wa nia, lakini pia inatoa uimara katika habari ya uvumilivu, ujasiri na ustahimilivu. Hiyo yote ni Biblia inatoa peke yake.
Peke yake.
Hakuna kitabu wewe utuambie umeshinda njaa, kitabu gani utasoma uwe mvumilivu? Ila ni Biblia ukisoma unaweza kupata uvumilivu kwamba Bwana atakuletea na utapata. Lakini pia inalainisha tabia na kutakasa roho.
Yaani mwenyekiti, nimeguswa na hiyo pointi. Tutakumbuka kisa cha Paulo ambaye alikuwa akiitwa Sauli. Yaani ndo utaona neno la Mungu lilivyo na nguvu. Mtu aliyekuwa katili, muangamizaji wa Wakristo, aliyewatesa akaua watu wengi sana, ila hakuna kitabu cha kisaikolojia sijui cha kitu gani kichoweza kumbadilisha.
Muuaji mkubwa. Ndio.
Ni Mungu pekee, ni Yesu ambaye anajitambulisha katika Yohana kwamba yeye ndo neno, ambaye ni Yesu pekee.
Peke yake. Ni neno la kweli.
Kwa hiyo kwa kumaanisha kwamba hata maadili leo hii yamepungua, maana yake ni hivi, usomaji wa neno umepungua.
Umepungua.
Kwa nini dhambi imezidi? Kwa sababu watu neno la Mungu wamelipunguza, na shetani ni mjanja, ambacho amekisema pia mtu wa Mungu Sabato hapa. Angalia leo hii katika televisheni zetu vipindi vilivyo, tamthilia mbalimbali zilivyo, zile ratiba zake, yani zilivyokaa inatoka na
Unaangalia ukiwa na akili timamu.
alafu pia utakumbuka miaka ya zamani hata hiyo michezo ilikuwa ni kwa lugha za kigeni, but now kwa kipindi cha sasa hivi Kiswahili kabisa, yani unaelewa.
Wanafikiwa.
Ehe, yani ni mbinu ambazo zimewekwa kwa ajili na mwenyekiti, shetani anachocheza ni imani, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, ila sasa sio kusikia kila kitu, neno la Mungu pekee.
Na
Basi.
Ehe, kwa hiyo anaharibu watu wasisikie neno la Mungu.
la Mungu.
Kwa hiyo anatuharibu masikio ya kiroho, macho ya kiroho, na ndio maana watu wanaweza kuona tu, kwani kuna shida gani? Kwani kuna nini? Ila kwa sababu lile neno la Mungu limeafifishwa. Ila tunamshukuru Mungu na kwa kanisa lake la Waadventista wa Sabato, ndani ya lesoni hizi kuna kila siku unasoma sura moja.
Ni kama tamthilia tu.
Yani wewe ni sura
Tamthilia ya neno la Mungu
tamthilia ya neno la Mungu, sura hii
Hakika.
moja
wala sio nyingi, sura moja tu.
Ndio.
Jitahidi kwa hiyo siku ukaisoma, nawe tembea kwa amani ya Bwana. Kwa hiyo ni tofauti na mtu ambaye asiyesoma kabisa. Mimi nikaa namwambia mtu fulani, nafikiri pia mtu wa Mungu nishawahi kukwambia, yani kuna tofauti kati ya mlevi anayekuja kanisani na mlevi asiyekuja kanisani.
Ni hakika.
Huyu anayekuja kanisani kuna siku atasikia ujumbe atabadilika kuliko mlevi asiyekuja kanisani.
What?
Kwa kumaanisha kwamba japokuwa sisi tu wadhaifu, haimaanishi kwamba sasa tusifanye mambo yale yanayompendeza Mungu, yakiwemo ya kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo tunapozidi kusoma neno la Mungu ndio linatusaidia tunabadilika.
Nimeona mkono Magambo.
Naam, ninaendelea kutoa faida za kusoma Biblia.
Simama katika neno.
Faida za kusimama katika neno. Unajua Biblia pia inaweza kupatia ulimwengu watu wenye nguvu zaidi za kiakili.
Yes. Ni sahihi.
Hiyo ni Biblia.
Ni sahihi. Kwa sababu hata wanafunzi wa Yesu kwa elimu za kidunia walikuwa
Walikuwa hovyo.
chini, ila walionekana na hekima za tofauti kabisa kwa ajili ya
Wametoka katika kisima.
Lakini pia labda wakati pia ni samani ni kuchokoza, hata baadhi ya mambo ambayo yanaonekana leo hii katika dunia hii yanashangaza yapo katika Biblia.
Endelea, mimi ni magumu.
Kuna teknolojia ambayo sasa hivi tunaiona ya kwamba mtu unasogea katika mlango fulani unajifungua wenyewe, ipo katika Biblia.
Hakika.
Paulo anapokuja kutolewa gerezani, Biblia inasema milango ilikuwa ikifunguka yenyewe.
Yenyewe.
Teknolojia ya simu sensa hiyo ilikuwepo, lakini pia Biblia inaonyesha kwamba yenyewe ni tofauti.
Sensa, maana yake ni sensa.
Physics inasema kwamba kitu kikirusha juu lazima kirudi chini kwa sababu ya gravitational force, nguvu ya uvutano iliyopo. Ila Mungu anasema mimi ndo mfizikia. Elia anapaa, Elia ananyanyuka
Kaenda.
Huyo ni mtu sio kitu.
tena kwa farasi wa moto na magari ananyanyuka na hakurudi chini, hakurudi chini, ila kilichorudi chini ni koti ambalo alimrushia mtumishi Elisha. Tena kwa kuamua kwenye, kwa kumaanisha nini? Kwamba neno la Mungu lina vitu vingi vilivyojaa ndani yake.
Wakati unaongea nikakumbuka, kumbe hata hizi movie tunaona wanatuonesha kwamba farasi anatembea angani ni wanakopi kutoka kwenye Biblia.
Yaani kuna vitu ambavyo shetani kazi yake ni kubadilisha, kwa sababu hata habari ya unaona waganga wanachukua kafara hizi, Mungu ndio ulikuwa utaratibu wake zamani kwa kutoa kafara ya wanyama. Ila sasa shetani anapobadilisha, unaona anaiwekea doa fulani hivi.
Anachafua.
Leo hii unashangaa waganga niletee kitu fulani, lakini ulikuwa ni utaratibu wa Mungu hapo mara ya kwanza.
Miaka mingi
Kwa hiyo ndo kazi yake. Kwa hiyo hata hiko anachokisema kuna baadhi ya concept ama point wanazichukua mule wanaziweka mule, lakini ukiangalia kusudio lake au ukiangalia kwa namna ya shetani ni kutakaga tu kumchafua Mungu, ila concept zima unashangaa tu zimetokea kule. Kuna anachokisema pia kipo.
Kwa hiyo bado
Hata ukiangalia hizi teknolojia za kutengeneza robot, ukiangalia ni wapi wanaitoa. Sikutaka tu kugusa tu uumbaji wa Mungu kwamba yes tunaweza kufanya hiki, lakini mpaka leo hii nani ameweza kuweka pua ambazo zinaweza kuvuta oksijeni ya Mungu?
binadamu
peke yake.
Hakuna.
tumia mabeti.
Hakuna.
Magambo, maliza sasa.
Niendelee baada sasa ya kuona kwamba kuna watu wana uwezo mkubwa wa kiakili ndio wanaosoma Biblia. Yaani wewe usome geography yao yatakusaidia kuijua nchi na kutengeneza umoja wa kitaifa, lakini hii itakujaza akili nyingi. Lakini niongeze kitu kingine, inapokupa akili nakupa na uwezo mkubwa wa kiutendaji. Mtu anayesoma Biblia ukimpa jambo alifanya, analifanya vizuri kuliko aloa kesha na tamthilia.
Kwa usahihi.
Lakini nimalizie jambo lingine pia, Biblia inatoa kanuni za juu zaidi za maisha kuliko kitabu chochote, kuliko zile zinazotolewa na falsafa yoyote ya kibinadamu.
Yes, yes.
Kwa hiyo ni dhahiri kwamba mtu Anapokuwa ana pambano katika ndoa yake, jibu sahihi ni kwenye Biblia. Huwezi ukaenda mahakamani ukapata suluhu watu wakarudiana. Haipo.
Wakati kuna nabii alichukua malaya na bado ndoa haikuvunjika.
Ndoa haikuvunjika. Kwa hiyo Biblia, ninaweza kusema Biblia ni tiba ya magonjwa yote.
Naam, naam. Mimi nawashukuru sana wachambuzi wangu, na nahisi pale ndugu mtazamaji, na wewe umebarikiwa sana kwa mjadala ambao unaendelea, na bado tunaendelea kukutia shime, tunaendelea kuwa na wewe katika safari hii ya wokovu, tukikusii sana kwamba uendelee kusoma Biblia, na sio tu usome, usome ikuongoe ili upate vitu tulivyovipata, uwe na akili ili upate ufahamu. Anasema uwe na sio tu ufahamu, na maarifa. Lakini tu haitoshi, Mungu ametangaza kwamba wote wanaomtegemea yeye wana zawadi nzuri. Naenda kwa baba yangu kuandalia mahali ili alipo Yesu na sisi tuwepo. Kwa hiyo tunakutia tu shime kwamba tuendelee kufuatilia huu mjadala. Naomba nimalize kwa kupata dakika moja moja nijue sasa matumizi maishani. Somo la wiki hii niondoke na nini sasa? Kimoja tu, nianze na Magambo. Niondoke na nini somo la wiki hii?
Katika juma hili ukiyasahau mambo yote, ni kupeleke kutafakari jinsi Mungu alivyosimamia Biblia mpaka tukawa nayo leo. Na utakapoona jambo lolote alilolisimamia Mungu lina thamani katika maisha yetu. Kwa nini hakukiacha kipotee? Alijua ni uthamani mkubwa katika maisha ya ulimwengu huu wenye dhiki.
Amen.
Shetani yupo na halali, na shetani tulishachambua kwamba anaweza kumtumia hata mke wako kukuharibia maisha. Kwa hiyo wewe simama katika kuisikia sauti ya Mungu, simama katika ukweli na kumtii Mungu ni utii maelekezo ya Biblia, sio ya mchungaji. Ni hayo machache.
Asante sana. Daktari, una nini cha kumalizia?
Tunachoweza labda pia kuweza kuhitimisha katika somo letu la nne hili, katikati ya pambano kuu, kitu pekee cha kukusimamisha ni ukweli.
Amen.
Ni ukweli ndio utakaoweza kukuweka huru, na hii iwekwe wazi vizuri kwamba mtazamaji akumbuke. Tunaposema ukweli haimaanishi kwamba unaweza ukapata mateso mpaka ukafa, na ndio maana pia inawekwa kipimo cha uaminifu ni kufa, sio kupata kile unachokitarajia. Kwa hiyo sisi haijalishi dunia tutakufa tutafanyaje, lakini katikati ya pambano kinachotuweka kuendelea kusimama ni ukweli wa neno la Mungu pekee.
Amen.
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 Hata ukifa ukiwa unapambania neno la Mungu, wewe hujafa na utakuwa umelala.
Inasema shika sana ulicho nacho. Naanza kwa kusema tazameni iwaja upesi. Sasa shika sana ulicho nacho, asije mwovu akakikunyang'anya ukakosa na taji.
Yes. Akakitwaa.
Naam, yani mimi nawashukuru sana na nimshukuru sana ndugu yangu msikilizaji ambaye unaendelea kutufuatilia katika kipindi hiki cha Lesoni katika robo hii ya pili ambayo tunazungumzia kuhusu mada inayosema kusimama katika ukweli. Lakini mada zote hizi zipo katika mada kuu ambayo ni inaitwa Pambano Kuu, wazungu wanasema the Great Controversy. Sisi tukuendelee kukutakia siku njema na endelea kusalia nasi, ubarikiwe.
BWTV, BWTV.